Ya kisiasa. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana Mr. Shadrack.
Mzima?
Niko mzima kabisa, sina maneno. Yes.
Kwa faida ya yule mtazamaji, John Mukaira ni nani?
John Mukaira ni kiongozi, ni mtu mpenda Mungu, Mkristo na ni Mkenya. Yes.
Okay.
Yes, ni Mkenya.
Mkenya. Kwa sasa hivi kinachoendelea ni kwamba siasa ipo tele, wanasema kwamba siasa ipo tele. Hata ukiangazia kwenye magazeti utasikia wananchi wanazungumza, wanasema kwamba viongozi wetu hawazungumzii masuala muhimu ambao wanatuathiri sisi, wanapiga tu siasa za mwaka 2022. Wewe kama Mkenya unaweza sema nini kutokana na hili?
Ni kweli kabisa, mimi niko katika ground. Wanasiasa wetu wakubwa imekuwa kazi yao ni kupiga siasa za national na kujitafutia uongozi na kujitafutia vyeo, lakini hawajaweka kipaumbele mwananchi wa kawaida, na mwananchi wa kawaida ndio mwingi. We are 47 million Kenyan people in Kenya, na wale viongozi tuko nao hawafiki 3,000. So ukiangalia hiyo 47 million people na viongozi kama 3,000, kwa hivyo unaona wananchi ndio wengi kuliko wale viongozi ambao wamepewa mandate ya kushughulikia mambo ya wananchi. So kwangu mimi naona ya kwamba hao viongozi kazi yao ni kujipigia siasa na kuangalia matumbo yao na manufaa yao na uongozi uende kwao. Yes.
Right. Na hii ambao unasema kwamba wanapiga siasa na masuala muhimu hayazungumziwi, unahisi kwamba sisi kama wananchi wanatuacha wapi?
Ndugu yangu Shadrack, sisi hatujulikani na wale watu. Mtu wa kawaida kama wewe haujulikani na wale watu, sababu siasa zao ni za interest zao, si interest ya mwananchi wa kawaida. Sababu ukiangalia sasa hivi ushuru umepanda, the commodities ambao zinatumika ama bidhaa ambazo zinatumika na mwananchi wa kawaida zimepandishwa. Ukienda kwa ushuru za biashara za wananchi zimepandishwa. Ukienda kwa KRA wamepandisha ushuru. Wanafuatilia mwananchi mpaka yule ambaye anafuga kuku inatakana alipe ushuru. Where are we heading? Kweli tunajali huyu mwananchi wa kawaida ambaye alitupigia kura? Kwa hivyo mimi ningeliomba viongozi wetu akiwemo president, deputy president, because wao ndio walipewa mandate ya kurani nchi na wao ndio walipewa mandate na wananchi ya kuweza kuprotect na kulinda kazi zao na property na security ya wananchi.
Right.
They put up their socks waweze kusaidia mwananchi wa kawaida, waachane na mambo ya siasa.
Right. Tutakuwa tunarudi hapo kwenye masuala ya siasa na wananchi hapo baadaye, lakini kwa sasa tuweze kuangazia siasa za kitaifa ambazo zimesheheni, ikizingatiwa kwamba tuko na kama miezi 11 hivi tuweze kufika kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Yes.
Kinachozungumziwa sasa pakubwa ni siasa za kule juu, na tumeona miungano hapa, miungano pale, na mambo mengi yametokea. Na tukianza kabisa, ukiangalia gazeti la leo hapa, kuna suala la kusema kwamba Raila akosa wateja mlimani, na kumekuwepo na zile dhana, sijui ni dhana au ni tetesi au ni semi pale nje kwamba kwa kiwango kikubwa watu wa Mlima Kenya hawana imani na kumpigia kura Raila Odinga. Unadhani hilo ni kweli na kwa nini?
Bwana Shadrack, wacha ni ku you flash back your mind kutoka hapo mwanzo. Mimi nilianza kujua siasa wakati tunapata multiparty, wakati tunageuza section 2A. From there kulikuwa na watu watatu hapo, kulikuwa na Emilio Mwai Kibaki, kulikuwa na Kenneth Matiba Jindo na kulikuwa na Raila Amolo Odinga na babake. From that time watu wa Mlima Kenya hawajai kuwa hata siku moja wamesupport Raila Amolo Odinga ama familia yake.
Okay.
Na sijui shida ni nini. I'm from Mount Kenya but I don't know the problem.
You can't tell me you don't know the problem and you're from Mount Kenya.
Yes. Yes, I'm from Mount Kenya sababu nimetoka Meru. Lakini tumekuwa tukisikia ya kwamba unajua kuna ile kasumba unaweka watu.
Ya kwamba familia ya Raila wakishakuwa viongozi watarani nchi vibaya, na hiyo ndio kasumba imeingia kwa watu wa Mount Kenya mpaka sasa. Kwa hivyo mimi najua haswa hata wale ambao wanaita former prime minister kule Mount Kenya kumwambia ya kwamba watampa kura, hakuna kura watamletea. Kura zote watu wa Mount Kenya wako iko mahali wameweka kupeleka hizo kura. Na wacha nikwambie Mr. Shadrack, tusidanganyane. In Mount Kenya ukijiassociate na Raila Amolo Odinga, we kura hakuna. Ni rafiki yetu. Anaendanga huko anakula mbuzi, anachinjua mbuzi na wazee, anaitwa na wanabiashara wakubwa kama akina Macharia, Royal Media chairman. Lakini ikifika siku ya kupiga kura, hakuna mtu wa Mount Kenya anaweza kumpigia.
Kwa sasa hivi ukisoma pale ni kwamba baadhi ya wandani wa Rais Uhuru Kenyatta wanamwambia rais kwamba ni vigumu kushawishi eneo la Mlima Kenya kumuunga Odinga. Unahisi kwamba rais analielewa hilo?
Anajua, si kuelewa, anajua ya kwamba watu wa Mlima Kenya ni vigumu sana kuwauzia Raila Amolo Odinga. Wanajua, anajua haswa. 2013 His Excellency the President Uhuru Kenyatta walienda wakaweka mkutano na wale prominent people katika Mlima Kenya, na akaelezwa ya kwamba yule mtu ambao wanaweza kushika naye waweze kuchukua kiti si Raila Amolo Odinga, ni William Ruto. Ni kwa nini our prominent people katika Mount Kenya walimwambia namna hiyo? Sababu wanajua Raila Amolo Odinga hawezi husika kule, wanamdanganya.
Kwa nini hawezi husika ama husika pale?
Nimekwambia kuna hiyo kasumba ya kwamba yeye akishachukua serikali watu wa Mount Kenya biashara, sababu wao ndio wenye biashara kubwa kubwa hapa Kenya, hazitaenda mzuri. Tunaelewana? So hiyo kasumba iliwekwa mpaka kwa wale watoto ambao wanazaliwa. Yaani mtoto akizaliwa anajua Raila Amolo Odinga akichukua serikali hakuna biashara inaweza kwenda mzuri katika mlimani.
Baada ya handshake, Mheshimiwa John, utapata kuona kwamba kulikuwa na uhusiano mzuri baina ya Mlima Kenya na watu wa Nyanza kutokana na salamu zile za heri ambazo zimetupelekea mpaka tukawa na kitu inaitwa BBI.
Yes. Yes. Yes.
Nafikiri unaifahamu vizuri.
Nifahamu.
Do you feel mambo yamechange sasa? Huenda ikawa ni kidogo, japo tunahisi kwamba haiwezi, lakini kwa kiwango kingine pia huenda akauzika kirahisi.
Mr. Shadrack, wakati walishikana mkono handshake, ilikuwa ni kuleta Wakenya pamoja na kuleta amani nchi hii. Lakini hakuna mahali ilikuwa kushikana mkono ni kuuza Raila Amolo Odinga aweze kuchukua kiti ya 2022. It was to bring our people together. It was to bring all Kenyans together. Na hata hii mambo ya BBI, hii mambo ya BBI ilitoka kwa handshake. Mimi nakuuliza, the formation of BBI team, ukiangalia wale wazee ambao walichaguliwa, wazee 14 wote, hakuna mwenye alikuwa na takriba ya kisheria ya kuweza kugeuza katiba. Lakini Wakenya walishangaa, ni vipi hii handshake ya kuleta watu pamoja imekuja kugeuka sasa ikawa ni handshake ya kubadilisha katiba? Hivyo ndivyo ilikuwa na ikaleta shida katika watu wa mlima, because our intention was to bring our people together, not to change the constitution. Tunaelewana? So mimi nina uhakika hata Uhuru mwenyewe akifanya hii mambo yote, alileta handshake, akaleta mambo ya kugeuza katiba ndiye aweze kuuza Raila Mount Kenya, alikuwa anajua kabisa Raila hawezi kuhusika mlimani, hawezi husika. Na sio mimi nasema, mimi nampenda kama kiongozi wangu ama former prime minister, but 6-7 million Kenyans ambao wako katika mlima hawawezi muunga mkono.
Na kuhusiana na swala la kuungana mkono hapa, Bwana John,
Yes.
ukiangalia jinsi watu ama jinsi Mlima Kenya imekuwa ikivote previously, wanavote kama block kwa sehemu moja, lakini kwa sasa ni kama Mount Kenya region, kutokana na semi zile za kisiasa tunasikia hapa tunasikia kule, ni kwamba hawapo pamoja. There is something wrong with Mount Kenya currently, speaking about politics. Ni kutokana na ile hali kwamba kiongozi fulani anaenda kivyao vyao, ndio maana hata unaona hawa wengine Ambao wanataka kuwa marais katika uchaguzi ule mkuu unaokuja, wanajipenyeza ndani na kutaka uungwaji mkono. Ukiangalia kama jana tayari unaona kwamba kulikuwa na Musalia Mudavadi alikuwa eneo hilo hilo la Mount Kenya, tumeona Odinga akikuwa pale, wanajipenyeza ndani kwa ndani. Unahisi kwamba kwenda mbele mwaka 2022, are you likely to vote in one block as a region kama mlivyokuwa mnafanya zamani?
Asante sana Mr. Shadrack. Kitu ya kwanza, watu wa Mount Kenya sasa wako na president, wanataka kuwa na deputy president. Tunataka ku change that narrative ya kwamba watu wa Mount Kenya hawawezi pigia mtu mwingine kura, na kila mtu inaweza change ya kwamba the people from Mount Kenya can vote somebody from another tribe.
Hiyo narrative inaweza change.
We want to change that narrative. So Mount Kenya ni nchi ama ni sehemu huru kama zile zingine. Mtu yeyote anaweza kwenda pale aende apige kampeni yake na ajiombee kura, akiwemo Raila Odinga, akiwemo Gideon Moi, akiwemo Musalia Mudavadi, akiwemo Ekuru Aukot, akiwemo nini. Kila mtu ana haki ya kwenda pale kupiga kampeni yake na asikizwe na wananchi wa pale. But let me tell you, the people of Mount Kenya, they have never been out of the government since independent. And we cannot support, they cannot support somebody ambao wanaona hata kuwa ndani ya serikali. Sababu watu wa Mount Kenya wanajua umuhimu wa kuwa na urais, wanajua umuhimu wa kuwa na makamu wa rais. Wamekuwa since independent, since nchi ilipopata uhuru 1963, wamekuwa katika uongozi, wanajua manufaa ya kuwa na uongozi. Na mimi nakwambia Shadrack, wale ambao wanasema Mount Kenya wamegawanyika, urongo. Ifikapo 2022 watu wa Mount Kenya watapiga kura kwa debe moja.
Debe la nani? Kwa sasa hivi ukiangalia penye kunaendelekea,
Hii mheshimiwa, hii hata wewe Mr. Shadrack huko hapa Kenya jameni, wewe mwenyewe unaona ni nani huyu ambao watapigia kura? Si mwingine ni William Samoei Ruto. And that's what they are saying. Mimi niko Mombasa, Mount Kenya iko huko, Meru iko huko mbali, lakini ukisikiza semi zao ni kwamba kura zao wanapeleka kwa Deputy President William Ruto.
kiongozi wa nchi ambaye anatokea Mlima Kenya ameonekana kutofautiana na huyo unaosema kwamba watampigia kura kama debe moja. Udhani kwamba hilo haliwezi, linaweza, anaweza kuwa na ushawishi katika kugeuza hizo kura?
Siasa haina permanent enemy, haina permanent friend. Kukosana kwa rais na deputy president hakuna, haiwezi kashawishi watu wa Mount Kenya kwenda the other way, because wakati tuliunganisha Uhuru na Ruto 2012, watu wa Mount Kenya walienda Nakuru Afraha Stadium na Uhuru akaenda akawaomba, akawaambia, ndugu zangu, jameni, wacheni tuungane na Ruto tuweze kupata hii kiti na tuzike hii mambo yote ambayo ni ya upiganaji kila wakati, wakati wa siasa tumalize. The only people who fought, na sio kupigana, ni ile tu kidogo kidogo, ni mtu wa Mount Kenya na either mtu wa Rift Valley. Miaka yote ndio wamekuwa wakitandikana. So Uhuru Muigai Kenyatta ni kweli ana usemi Mount Kenya, lakini usemi wake huwezi ukageuza watu wa Mount Kenya kumpigia Raila Amolo Odinga. The people of Mount Kenya, they are the one to make their decision.
Right.
They are the one to make their decision. Where are they going to vote? So mimi sioni ya kama kuna mabadiliko anaweza kuleta makubwa sana, as long as watu wa Mount Kenya wameamua ni William Ruto.
Bila shaka. Ndani ya Mount Kenya, kabla tujaweza kutoka mwisho kabisa hapo, kuna swala ambalo linajitokeza kwamba licha ya kwamba hamunaonekana kwenda mbele, hamwezi vote as a block, tayari hakuna yule ambaye anaonekana kuchukua nafasi ya Rais Uhuru Kenyatta kusimamia jamii hiyo ya Mount Kenya. Hakuna kwa sasa. Manake walipotawazwa Justin Muturi kuchukua ile nafasi ya kuwa msemaji, tuliweza kusikia kelele za hapa na pale, wa West wakizungumza, wa Central wakizungumza. Unahisi kwamba ni kweli hamuko as one as unajua, let's face it, na tuongee ukweli.
Mr. Shadrack, wakati tulikuwa Afraha Stadium, Uhuru aliambia watu wa Mlima Kenya ya kwamba yeye ameshikana na William Ruto atapiga yake 10 na William Ruto atapiga yake 10. Hiyo ndio ahadi tuliyoweka na Deputy President. Viongozi wote wa Mount Kenya wakiwa wapi? Na ndio ukaona hawajaleta.
Ni ahadi ya watu wa Mount Kenya ama ni ahadi ya Rais Uhuru Kenyatta? Tuanzie hapo.
Ilikuwa ni ahadi ya watu wa Mount Kenya.
Lakini viongozi wamezungumza, wanasema hiyo ilikuwa ni semi za Uhuru Kenyatta.
Kawaida ngunia ya mahindi ikosi mbili mbaya, zile ambazo ni mbaya mbaya. So watu wa Mount Kenya tulisikizana kabisa. I was in that meeting, Mr. Shadrack, ya kwamba come 2022 tutaunga William mkono kuwa rais wa Kenya. Na hiyo ni ahadi tuliandikiana. Kando na ile political MOU, kuna ingine tuliandikiana kama watu wa Mount Kenya. Na ng'ombe ikachinjwa, watu wakakula nyama. So we cannot go against that kama watu wa Mount Kenya. Tuko hapo.
What if you go against that? What will happen?
We cannot. We cannot, mimi ndio nakwambia. Hatuwezi.
What do you mean? Kuna clear indications kwamba huenda ikatokea.
Muturi ameletwa. Justin Muturi ni rafiki yangu. Tunajuana on one on one.
Ameletwa na nani?
Ameletwa na Uhuru Muigai Kenyatta aweze ku take over Mount Kenya, kuweza kugawanya ama kupigiwa kura na watu wa Mount Kenya. Lakini tulikuwa tushaweka ahadi kitambo. Ndio unaona hata kina Mwangi Kiunjuri ambao kuna chama chake, Martha Karua ambao kuna chama chake, Moses Kuria ambao kuna chama chake na wengineo wengi, na DP ya Mwai Kibaki, kuna PNU ya Munya Sahi ndiye amebeba PNU ambao ni former party yangu. Ukiwaona wote hao viongozi wa hizo vyama, hakuna mwenye amedikiria kwamba anataka urais, sababu wanajua hata kutaka urais saa hii haiwezekani, sababu kuna ahadi tuliweka na ndugu yetu William Ruto.
Okay. Tukiachana na hayo, tukizungumzia kidogo sasa kuhusiana na swala zima la naibu rais, ni wiki ambayo imekuwa na mshike mshike pale kutokana na hali ile ulishuhudia kwa maaskari wake wale wa GSU kubadilishwa. Amezungumza, wengi wanasema kwamba atoke afisini, aresign. Why this all pressure inapailiwa kwa deputy president?
Kitu ya kwamba nitakwambia Mr. Shadrack ni kwamba katika uongozi ndio wewe kama Shadrack uje kuwa kiongozi, uwanga unapitia mengi na ijaanza sasa. Wakati Yesu aliletwa duniani na Mwenyezi Mungu, mfalme alitumana watoto wa miaka 5 waende wauawe, akifikiria ya kwamba Yesu atauawa pamoja na hao watoto, lakini haikuwezekana. Mungu alituma malaika wake akaongea na mamake, akahamiza mtoto akapeleka sehemu zingine, na Yesu akabaki. Alipitia mapito mengi ndiye aje kuwa ni mkombozi wa maisha yetu. Kweli urongo, Mr. Shadrack? Si ni kweli? So William Ruto kunyang'anywa security, kunyang'anywa kazi zake ambayo amepewa kikatiba, kufanywa mambo yote maovu maovu, kufukuzwa hapa State House, nyumba yake hapa State House. Hii mambo yote ni kumjenga, wanamjenga awe rais 2022.
Unapoangalia wanaozungumza haswa hata na Rais Uhuru Kenyatta kwenye mahojiano ya moja kwa moja na runinga humu nchini, aliweza kusema kwamba iwapo hufurahiki na jinsi serikali inavyoongozwa na wewe humo ndani ya hiyo serikali, basi jiondoe.
Mr. Shadrack, mimi sioni makosa ya Ruto amefanya, sababu
Ameenda kinyume na baadhi ya, anakosoa serikali ambayo yumo ndani. Unasema uone makosa kivipi?
Ruto ni Mkenya na ako na haki ya kutoa maoni yake kama Mkenya, kando na kuwa ni deputy president. Rais hakuna kazi amepatia deputy president akatai kuifanya. Kitu ya kwanza.
Na hakuna mkutano hata mmoja deputy president amewahi weka amkashifu the president.
Unajua kukashifu comes in two ways. You can kashif direct or indirect. Lakini unapozungumzia pengine haukubaliani na baadhi ya leadership styles za Jubilee government ambao uliform wewe mpaka umekuja umeonekana kutengeneza chama kingine ambayo kina kashifu kabisa uongozi wa sasa. Uhisi kwamba hiyo pia some kind of way inatakana ichukuliwe ni kama unadharau uongozi wa pande nyingine?
Siasa ni kama ndoa. Ukiona ndoa inaenda segemnenge, wewe kama Sandrak you make your own decision ya kwamba mimi naenda kuoa bibi mwingine, na inaruhusiwa kisiasa. Ruto aliona vile anasukumwa pale kwa Jubilee ambao ni chama changu, akaona wacha aende kando, yeye ajitoe, aende aunde chama chake. Kuna ubaya gani? Hakuna ubaya pale.
Do you feel, Bwana John, kwamba DP Ruto anatakana resign kutoka kwa kile kiti?
Ruto hawezi resign. Ana resign akiwa amefanya nini?
Historia unaposikia ni kwamba wapo baadhi ya naibu rais waliokuwa hapo nyuma walipo feel kwamba ule uongozi hawakubaliani nao, walifanya the honorable thing ya kuresign na kutoka serikalini.
Yeah, resign.
What is different kutokana na hiyo ya sasa?
Ruto hajaona kama serikali inamkosea. Ruto anafanya kazi yake. Kazi ya deputy president ni nini? Ni kuadvise the president na kufanya kazi ya rais wakati rais hayuko. Hiyo tu.
Una advise ukikashifu?
Hakuna kukashifu. Kukashifu, nakwambia alitoa maoni yake ya BBI kama Mkenya wa kawaida. Hako na haki ya kutoa. Si hata Uhuru aliunda timu ya kwenda kutengeneza BBI. Mbona alipounda hiyo timu na wakaanza kuondoa watu katika Jubilee wale ambao hawasikizani na hawataki mambo ya BBI, mbona yeye alienda kuunga mtu mwingine kando akawacha ya chama yake? Unajua hapo mpaka tusikizane bwana, tuwe wazi. Unaelewa? Lazima tuwe wazi. Kama kuna mtu amevunja sheria za vyama ama za kisiasa ni Uhuru Kenyatta. Anaondoa Kindiki Kithure kama minority leader wa Senate, anaondoa Kihika Kimani, anaondoa Cecily Mbarire, wote ni wa Jubilee na yeye ndio party leader wa Jubilee. Anaondoa Kang'ata, wote.
Wameenda kinyume na sheria za chama.
Hakuna kwenda kinyume.
Huwezi kuwa ndani ya chama na ukiheshimu.
Huwezi ongoza chama kwa kifua. Ile chama mlikaa na watu mkaunganisha na mkaunda chama kimoja. Tunaelewana? Mpaka uite hawa watu waambie, jameni, hii maneno vile naona ni tuweze kufanya 1 2 3. Uwasikize nao maoni yao. Sio wewe uketi mahali ufikirie ya kwamba nitaondoa majority leader, nitaondoa Murkomen, nitaondoa Kindiki Kithure sababu hawasupport mambo ya BBI. Hii haiwezekani ndugu yangu. Chama ni watu.
Okay.
Chama ni watu. Kama chama hakina watu basi si chama. Tulikuwa na PNU hapa, ilikuwa na Rais Emilio Mwai Kibaki. Wakati tumeunda TNA, watu waka soft wakatoka PNU wakaenda TNA, wakasapoti Uhuru na Uhuru akachukua kiti. 2017 tukaunganisha vyama vyote tukaleta chama kimoja kinaitwa Jubilee. URP na TNA ikavunjwa na watu walikuwa huko wote wakahama kwa hiyo vyama wakaingia wapi? Kwa Jubilee. So chama ni watu. Hauwezi sema mimi hii chama yangu hii nitairani vile nataka. Utairani vipi vile unataka? Ni chama cha kisiasa, na siasa ni watu,
Unavyozungumzia masuala ya chama kwa sasa hivi, naibu rais anaonekana kuwa katika ule upande wa UDA, lakini japo alijitokeza wazi wazi pale alipozungumza mjini Kwale akisema kwamba yeye ni naibu party leader wa Jubilee na kwamba yeye hajaingia formally ndani ya UDA. Double standards.
sio double standard. Hakuna siku hata moja Ruto amewahi kusema yeye ameondoka Jubilee, ameresign from Jubilee Party, ama kama deputy party leader wa Jubilee haende kwa UDA. Hakuna siku hajawahi tangaza hiyo. He is a live member of Jubilee even now.
Lakini kisheria inaruhusiwa, yani kisiasa inaruhusiwa kuwa na party hopping. Anaweza kuwa deputy president, ana hope kuna chama kingine kinaitwa UDA, anaweza simama nacho Jubilee kienda baya.
Kwa nini unahisi, kwa nini iwapo kama kweli naibu rais anajua sheria za chama, kwa nini unahisi kwamba kwa mguu mmoja yuko UDA, kwa mguu mwingine yuko Jubilee?
Kwani iko ubaya hapo?
Siamue kimoja.
Wale watu wako UDA ni wale watu wametoka Jubilee. Hakuna watu wako UDA wametoka ODM ama Wiper. Kama mimi nilikuwa Jubilee, niko UDA. Akina Moses Kuria, akina Kimani Ichung'wah, Harris Wahome, akina Kiraitu Murungi, Senator Mithika Linturi, all these people they were in Jubilee. But now wanaongea kuhusu chama cha UDA sababu wanaona hapo ndio kidogo wanaweza kuunda serikali, na hii inaruhusiwa jameni.
Right.
Yes.
Nitakuwa nakuuliza hapo baadaye kuhusiana na UDA Pwani hapa sasa.
Yes.
Nitakuwa nakuuliza wakati tutakuwa tunazungumzia siasa za Pwani, lakini nataka tumalizane na hizo siasa za kule juu kwanza.
Yes.
Kwa sasa hivi, do you feel wewe, kwa maneno yako mwenyewe nataka nikusikie, kwamba William Ruto is sellable Mount Kenya?
100%. Hakuna mtu mwingine unaweza kuuza Mount Kenya isipokuwa ni William Ruto. Huyo ndiye amenunulika na watu. Mimi nimekuambia ukweli. Na sasa tuko na wewe hapo, utaniambia tu, utakuja unipigie simu uniambie. Na kweli yale ulioniambia mheshimiwa imekuwa. Mount Kenya 100% plus watapigia William Ruto.
Right.
Mark my words.
Lakini yupo na wabunge wachache sana kutoka Mount Kenya, si wengi hivyo. Na wabunge ndio wanaoshawishi wananchi pale mashinani.
Wabunge ni wangapi Mount Kenya? Mount Kenya kwanza ni wapi na wapi? Ni kaunti ngapi? Mount Kenya ni Meru County, Tharaka Nithi County, Embu County, Kirinyaga, Murang'a, Nyeri, Nyandarua, Kiambu. Sawa? Na Laikipia. Laikipia iko Rift Valley lakini pia iko na watu wa Mount Kenya, hata Nakuru iko na watu wengi sana wa Mount Kenya. So hii ndio area ambao wakati unapotaja Mount Kenya, Mount Kenya ni kubwa. Kutoka upande ule wa Isiolo mpaka pande hii Nakuru, hao ni watu wa Mount Kenya tupu. Wewe usicheze na watu bwana, wanakura milioni 7.
Okay.
Yes, hakuna mchezo hapo baba. Pale wakiunga mkono, wakimimina kura pale, hata hakuna haja ya kupiga hizi zingine. Hizi zingine ni kuongeza. Na hii ngoma imeisha Mr. Sandra, hata usipige. Najua unajua ndugu yangu, tuambieni ukweli. Kura ya Mount Kenya na kura na Rift Valley pale ikiongezwa, hizi zingine ni kuongeza tu kidogo kidogo, kujaza chupa.
Si rahisi kama unavyozungumza hivyo kwamba unajua sasa hii mindset ya voter imebadilika, wanaangalia masuala mengine muhimu, masuala hayo ya kuhesabu venye umehesabu. Nafikiri wengi watasema kwamba hiyo ilikuwa ni siasa zamani. Sasa hii watu wanaangalia ni kiongozi gani tunampigia kura. Don't you feel that?
Kuna bottom up. Watu wamehifadhi hii ideology ya bottom up ya kwamba mwananchi wa kawaida ambao wako na biashara ndogo ndogo watainuliwa kutoka chini wakipanda juu. Hiyo ndio watu wamenunua.
Tangia mwaka 2013 natumai mpaka kwa sasa hivi ni miaka 9 tunahesabu, na mmoja wa wale proponents wa swala hilo la bottom up amekuwepo ndani ya hiyo serikali ya sasa.
Yes.
Mbona hilo swala la bottom up hatujaliona likireflect wakati ambao amekuwa uongozini, na tungoje mpaka 2022 ndo aanze kutuonyesha?
Unajua rais ndio kichwa ya Kenya. Na kutoka 2013 ukiangalia utendaji kazi wa serikali kutoka 2013 mpaka 2017 after ku handshake, kazi ilikuwa inafanyika mzuri. Wakati huo ndio SGR ilijengwa. Sawa, ndio hii barabara ya hapa Changamwe hapa nyuma yako ndio ilijengwa. Ndio wakati tumefungua baadhi 9 hapa poti, ndio poti ya Lamu ilianza kujengwa. Sawa, eh? Ndio wakati Konza City imeanza kujengwa. Tunaelewana? Ndio Nyeri tumepewa university, kuna Nyeri University.
Ndio kumetengenezwa kumefunguliwa textile Eldoret, ndio kumetengenezwa hii Mama Ngina Drive, tunaelewana? Ndio kumetengenezwa mambo ya fisheries, wale ambao ni wavuvi wakapewa meli ya kuvua samaki, ndio kumetengenezwa titanium. Huo muda huo wote, huo muda kutoka 2013 mpaka 2017 after kupiga kura hii ya kuregelea kura, ndio hiyo kazi imefanyika. Ndio Galana Kulalu, it was the first time kutoa chakula nyingi Kenya hii. Ndio mafuta imetolewa hapa Kenya ikasafirishwa kwenda ng'ambo ya almost 4 billion. Kazi hiyo wakati huo ilikuwa inafanyika mzuri with the consultation ya deputy president and the president. Mambo imeanza kuwa kuleta maneno kidogo kidogo segen mnenge hapa wakati ya handshake. Hapo ndio kazi zile ambazo zimetengewa, zilikuwa zimetengwa kwa serikali zimeanza kuleta.
Do you want to tell me, Bwana Mukaira, kwamba hizi failures za Jubilee ambazo zipo kwa sasa tunataka tulaumu handshake?
Yes. Yes. Handshake mimi kwangu naweza kulaumu handshake.
Ndani ya hicho kipindi ambacho umenitajia kumetengenezwa Galana Kulalu, kumetengenezwa sijui poti, sijui nini.
Nini hizo vitu zote.
Ndani ya hicho kipindi corruption imeongezeka, pesa za umma zimefujwa kiholela. Ndani ya hicho kipindi kuna mambo ambayo maisha ya mwananchi wa kawaida imepanda, hata unaozungumza wakiwazungumza nao pale nje utasikia wakikwambia. Na leo hii umekuja kututajia bottom up, mheshimiwa,
Ndugu yangu Sandrak, mambo ya corruption haijaanza leo. Mambo ya corruption ilianza wakati wa Yesu akiwa kanisani.
lakini index yake ya corruption kwa kipindi hiki ndio imeongezeka.
Sikatai. Wakati wa Kibaki na Raila akiwa prime minister. Hiyo ndio wakati kulikuwa na wizi mkubwa Kenya hii. Ndio wakati Anglo Leasing ilipotea, ndio mafuta Triton ilipotea, ndio mahindi ililetwa hapa kutoka Mexico ikaenda kuuzwa kule, kura za pesa za vijana, kura za akina mama, wakati huo ndio iliibiwa.
Mheshimiwa, usisahau kwamba
Sasa hii ukiambiwa, ukiulizwa nini imeibiwa sasa hii kwa hii serikali ya Uhuru
mheshimiwa, ndani ya kipindi
na Ruto, hawezi sema.
hiki ambapo wamekuwa wawili uongozini, kabla tujaweza kuchukua mapumziko mafupi, ndio tume witness a lot of scandals hapa na pale nyingi sana.
Yes. Nitajie hizo nyingi. Mimi naweza kukutajia wakati Raila alikuwa prime minister.
What do you mean? Kimwarer na role ya kwanza hii.
Hiyo hakuna scandal hapo. Kuna scandal hapo unaona?
What do you mean?
Hakuna scandal iko hapo nawe. Ile ni maneno tu watu wanapiga. Hakuna scandal pale.
Ulikuwa unaniambia kwamba baadhi ya hizi kashfa na sakata ambazo tumeziona kwenye kipindi hiki ambapo kimekuwepo kuanzia 2013 mpaka kwa sasa hivi, unahisi nyingi za hizo kashfa na sakata ni vitu ambazo zimetengenezwa tu?
Sijasema ni vitu ambavyo zinatengenezwa, lakini kile nimesema hazikuwa nyingi wakati wa 2013 mpaka 2017. Wakati Uhuru wamekuwa wakifanya kazi na Ruto wakiwa pamoja, hizo scandals hazikuwa nyingi. Scandals zimeanza kuja wakati huu Uhuru ameleta handshake. Ndio tumeona scandal nyingi ambazo ziko wazi. Tumeona COVID, tumeona container za afya hapa zikipotea. Tumeona mambo mengi, tumeona mambo mingi. Tumeona kule Ruiru sijui shamba la serikali likiuzwa. Tumeona mambo mingi yamefanyika hapa. Kwa hivyo mimi sijakataa tuskando hatukosekani, lakini hazikuwa nyingi kama zile ziko kwa sasa.
Right.
Yes, kwa sababu rais mwenyewe alituambia kila siku sahihi kutoka handshake, kila siku kunaibua bilioni 2. Rais mwenyewe alituambia, na yeye tunakubaliana na yeye sababu yeye ndio kiongozi wa hii nchi. Aliposema bilioni 2 zinapotea kila siku, na sisi wananchi tulijua kweli zinapotea, lakini zinapotea vipi? Na mbona zimeanza kupotea wakati wameleta handshake na Raila?
Bisha.
Hapo sasa ni swali tata.
Kutokana na baadhi ya zile mambo ambayo Jubilee walikuwa ahadi walizotoa wakati walipokuwa kwenye kampeni, huoni kwamba zitakuja kumhaunt Deputy President William Ruto kwenye kinyang'anyiro cha urais ambao tunakuja?
Sioni sababu nyingi zimetekelezwa.
Kuna mambo hayajatekelezwa.
Ile mambo haijatekelezwa ni ile laptop ya skuli, lakini pia hiyo nayo huwezi pelekea watu wa Turkana kompyuta.
Walisema watapeana vijana kazi. Kwa sasa hivi ukitembea pale nje bado hilo swala la kazi linazungumziwa, hata ndani ya bottom up imezungumziwa pale ndani, which means ni jambo ambalo tuna recycle tu kila kicha.
Ni kweli, ni kweli. Wakati huo rais na deputy president walisema watapeana kazi, na kazi kweli zilipeanwa wakati huo mpaka sasa. Wakati kabla ya corona kuja na ifute watu wengi katika maindustry, kazi nyingi zimekuwa serikali haina pesa ya kutekeleza zile project ambazo zilikuwa zinaendelea, so vijana wengi wakakosa kazi.
Okay.
After hii COVID ndio vijana wamekosa kazi wengi, na ndio watu wamefutwa wengi. Hata mimi nilikuwa kazini nikafutwa.
Naam.
Yes.
Kwa hivyo unahisi yuko at a good position kwenye kinyang'anyiro hichi cha urais 2022?
Yes. Kabisa atakuwa ako sawa. Deputy President mimi namwamini sababu wakati alikuwa Minister of Agriculture, hata wewe ulikuwa, nafikiri ulikuwa skuli, mimi nilikuwa in 2008 after serikali ya muungano ilipoingia, Deputy President alipewa Minister wa Agriculture. You remember well wakati walikuwa wanafutwa na Raila wakiwa na Sam Ongeri akiwa Minister of Education. Wakati huo Deputy President aliweza kuleta fertilizer Kenya hii ambao hatujaona miaka yote. Alileta fertilizer Kenya hii, sisi kama wakulima na wale mkulima yoyote ambao anafanya ukulima hapa Kenya tulikuwa tunanunua bagi moja ya fertilizer shilingi 1,200. Lakini sasa hii, you believe me or not, hauwezi pata fertilizer na chini ya 3,000.
Times have changed.
Unaelewa? Hakuna mambo ya time kuchange. Kwani tumeongezeka milioni ngapi kutoka 2008 mpaka sasa hivi? The population iko vile vile, wakulima ni wale wale. Wakati alikuwa minister wa higher education, you remember very well.
Right.
Wakati huo ndio vijana walipata scholarship wengi, ndio loan za watu kusoma ndio zilipatikana, zilikuwa zinapeana kwa kila mtu. You remember all that, Mr. Sandrak.
Okay.
Kwa hivyo let's call a spoon, wacha tupeane tunaisema nini Kiswahili?
Sijui watakusema not a big spoon.
Let's call a spade a spade, not a big spoon.
Kizungu kimetulia.
Ehe.
Alright. Na tukikuja sasa pwani hapa,
Yes.
tupo na hao hao viongozi pia wamekuwa wakimake inroads ndani ya pwani. Na ndani ya pwani hapa pia kuna msukumo wa kutengeneza chama cha kipwani. Tukianza kwenye hili swala la chama cha wapwani kwa sasa hivi, kwenye gazeti la leo kwanza pale kwenye ukurasa wa 3 ni kwamba chama kipya cha PAA tishio kuu kwa Ruto na Raila pwani. Ni tishio si tishio,
Ndugu yangu, sioni tishio yoyote hapo.
Bwana Mukaira?
Sababu wacha nikwambie mimi sasa, tuongee ukweli. Kumekuwa na vyama pwani hii, si ndio? Kulikuwa na ile chama ilikuwa ya Katana Ngala, ilikuwa inaitwa nini? Kando ama ilikuwa inaitwa nini? Kulikuwa na Kando. Kuna ingine nasikia imeundwa inaitwa Summit, ambao former chairman wangu wa Jubilee ameenda huko, anaitwa Matano Chengo, ndio chairman huko. Kulikuwa na vyama vingi hapa vya pwani.
Msukumo ambao hii inasukumwa nayo na jinsi inavyopokelewa, ukisikia kwenye hafla ambazo viongozi mbalimbali wanazungumza, ni kwamba wameamka na macho yamefunguka. Going forward, chama cha pwani lazima kitengenezwe. Unataka kuniambia si tishio hii?
Kitatengenezwa Mr. Sandrak, sijakataa kitatengenezwa, lakini ukweli ni kwamba viongozi wetu wa pwani hawawezi kuja pamoja na kuunda hiyo chama, sababu mwenye anasukuma hii chama, wacha tuongee ukweli, mwenye anasukuma hii chama ni Amason Kingi, sawa, peke yake kama gavana wa Kilifi.
Naam.
Mvurya hako Jubilee asungumze mambo ya kuunda hii chama.
Pengine anasubiri tatamu yake iishe.
Ngoja ngoja kidogo. Joho ambaye ni gavana wa hapo Mombasa, yeye yuko ODM, asungumzi kuhusu hii chama. Taita Taveta Saboja asungumzi kuhusu kuunda hii chama.
Samboja.
Twende Lamu na Tana River.
Mheshimiwa, sasa ndio mkoko unaalika maua, huwezi jua yale mazungumzo yanafanyika kule chini ya
Kwani mkoko unaalika maua wakati hakujanyesha? Si mpaka kunyeshe ndio mkoko ualike maua. Utaalika maua kama hakujanyesha?
Mr. Shadrack, wacha nikwambie, hii chama kitaundwa, tunaelewana? Kitaundwa and the end of the day watatafuta chama kingine kikubwa pale juu, si cha pwani, waunganishe ile kitu wanatafuta hapo. Wanataka kuwa na bargaining power katika siasa za Kenya. Hii ni bargaining power inatafutwa hapo, usione ni mchezo kwa hapo. Ni mwanaume anajitengenezea vile atakuwa na power pale juu katika ile meza ya kutengeneza mambo ya siasa za Kenya, awe pale na chama chake.
Unataka kuniambia kwamba huu msukumo wa chama hiki cha Wapwani kuna ajenda fiche ya kusema kwamba kuna watu fulani wanataka kujitafutia pengine nafasi mahali fulani? Hii ndio unataka kuniambia?
Hiyo ndio iko katika siasa, hiyo iko. Wewe si umesikia watu wa Mount Kenya wakisema sisi hatutavunja vyama vyetu, tunatafuta bargaining power ya kubargain siasa za Mount Kenya kwa nani? Kwa William Ruto. Hukusikia wakisema namna hiyo?
Kuna tatizo gani wakati maeneo mengine yanajipanga kama tunavyoona Mlima Kenya wanajipanga, Western kule wanajipanga, Wapwani nao wakisema kwamba wanataka kujipanga, mbona unapuuzilia swala hilo?
Ni sawa kabisa, ni sawa kabisa kujipanga Mr. Shadrack, na sijakataa. Sijakataa, mimi niko pwani. Kama hii chama kitaundwa kiwe kizuri, ndio tuweze kuwa na bargaining power katika serikali ya juu ama zile vyama vikubwa juu, basi tunakubaliana na hiyo maneno.
ODM ilikuwa ni moja tu ya zile chama ambazo ziko na uungwaji mkono mkubwa hapa Pwani, ODM.
Yes.
Lakini kutokana na ujio wa UDA ndani ya Pwani pia kwa ujumla ikaitikisa.
Yes.
Lakini sasa tunaona pia kuna ujio wa chama hiki kipya cha PAA. Huoni kwamba wana UDA wanatakana waangalie mahesabu mengine?
PAA kimeraunjiwa lini?
Bado hakija launchiwa, ndio mikakati ipo tayari, ofisi zimeshafunguliwa tayari, wana
Kimerejesiwa? Sheria za vyama zinasemaje, Mr. Shadrack?
ukurasa wa 3 wa Taifa Leo, ngoja nikutafutie. Inasema kwamba chama kipya PAA tishio kwa Ruto na Raila. Unaambiwa kwamba chama hicho tayari kinatambulika na kipo na cheti cha kujisimamia na washachagua rangi ya samawati kuashiria mambo ya bahari pamoja na nembo yao ya kitamaduni, na msukumo huu unalenga kuzungumzia masuala ya kiuchumi ya pwani.
Asante sana. Kiko na certificate kimerejesiwa tuseme, sawa? Sheria ya vyama inasema namna hii, Mr. Shadrack. Before you register any party, lazima uwe na ofisi ama officials wa county, county kama 12. Sawa? Uwe na ofisi Mombasa, uwe na ofisi Kilifi na ofisi wake, uwe na ofisi Taita Taveta, Lamu, Tana River na huko kwingine, uwe na ofisi Murang'a, uwe na ofisi kule Meru, uwe na ofisi Eldoret. Ndio kionekane ni chama cha kitaifa ama wanaunda welfare. Chama cha kitaifa lazima kiwe na uongozi ambao una reflect nationally.
Does this not worry hizo vyama vingine?
Hakuna. Hawa wanatafuta njia ya kwenda kuambia kukaa na chini na Ruto, wamwambie sasa, unaona tumeleta wapwani wote hapa, sasa sisi tutakula nini ama tutapata nini after wewe kupata serikali? That's what they are fighting.
Kwa miaka mingi wengi wamesema kwamba eneo la pwani wanangoja wanasiasa fulani waje wawapwange. Hata kwenye zile hafla ambazo wanazungumza utasikia viongozi wakisema kwamba wa safari hii hatutaki kupangwa, lazima tujipange wenyewe. Unahisi kwamba kumekuwa na mwamko mpya ndani ya pwani?
Ndugu yangu Shadrack, nakwambia wapwani tulitawanyika kitambo. Siasa ya Mtaita sio siasa ya mtu wa Mombasa, sio siasa ya mtu wa Kilifi ama Kwale ama Tana River ama Lamu. Siasa ya Tana River ni siasa ingine ya pande ile ya North Eastern, na haiko North Eastern, iko pande ya Pwani. Siasa ya Taita Taveta hapa iko pande ile ya Ukambani na sehemu zingine. Siasa ya Kwale na Kilifi ndio hiyo sasa siasa inataka kuja pamoja. Tunaelewana? Yaani tuko scattered, hatuko kama wa pwani. Ukija hapa Mombasa, siasa za watu wa hawa kutoka juu ndio wengi kuliko wa pwani hapa Mombasa County. Si ni kweli ndugu yangu? Tuongee ukweli. Siasa za Mombasa hapa Wajaluo ni wengi, Wakamba ni wengi, hawa watu wa kutoka Mount Kenya ni wengi, tunaelewana? Wakisii wako wengi, Wabaruya wako wengi, unaelewa? Na hawa watu hizi kabila vile nataja zinaenda kwa vyama vyao vile vinaundwa kwa watu wao. Kama Mjaluo ataenda ODM, si ni kweli hiyo? Tuongee ukweli.
Kweli kweli kweli.
Mkamba ataenda kwa Wiper sababu Kalonzo Musyoka ako Wiper. Mtu wa Mount Kenya ataenda mahali watu wa Mount Kenya wako. Kwa hivyo hapa Mombasa tumegawanyika. But if we can have one voice kama watu wa pwani kutoka Tana River mpaka chini, tuongee na sauti moja kama watu ambao wanaishi pwani, then we can have a impact.
Hilo linawezekana.
Sioni
Tukitaka tulifanye liwezekane, tufanye nini?
ndugu yangu Sandra, kwa chama lazima uwe na pesa. Chama lazima uwe na nini? Na pesa. Kushawishi kaunti hizi ni ngapi? Ni 8, 6 zote ziongee sauti moja, lazima uwe na pesa.
Sita.
Usidanganywe na mtu uambiwe ati wewe Sandra ni mlalaoi kama mimi, umeamuka umeenda umeregister chama tutakijenga Kenya hii. Hauna pesa ndugu yangu.
Naam.
Yes. Hauna pesa.
Kwa hivyo pesa ni factor.
Na aungwi mkono na jamii yako. Tunaelewana? Wewe sasa hii chama kimeambiwa kimeundwa. Ukiuliza nani chairman, nani party leader, nani secretary general, nani organizing secretary, nani women league, nani youth league, wewe utasikia wote kama wamerejistiwa ni watu hata ni majina yamechukuliwa, watu wakaenda wakarejista chama, hata hawajui kama wao ndio viongozi wa hii chama. Na ukienda deep utapata hao watu wote ni watu ambao wako hapa pwani. Na hii chama inatakana iuzwe mpaka Turkana. Hii chama inatakana iuzwe mpaka Northeastern kule mpaka wa Ethiopia.
Endapo wapo wawaniaji ndani ya kaunti hizi za Pwani, wale ambao wanalenga kupata pengine viti tofauti tofauti, endapo wasitumie chama kama hiki cha Wapwani, unahisi itaweza kuwa na athari zozote kupata uungwaji mkono na watu wa Pwani?
Ndugu yangu, hii chama tuseme kama hapa Mombasa, tuseme kama mimi nasimama, si ndio? Mimi nitaangalia sehemu yangu iko na akina nani wengi, sawa? Na kama sehemu yangu iko na Wamijikenda wengi, basi nitaingia hii chama ya Wapwani. Lakini kama hakuna Wamijikenda wengi, nitaenda kwa ile chama ambao kina ufuasi mwingi wapi?
Sehemu unaotoka wewe.
Sehemu ninayotoka. Mwingine hapa Chaani aende angalie ni watu wengi wagani wengi pale katika wodi yake. Haone ni watu wa Wiper, atasimama na Wiper. Hawezi simama na paa. Atasimama na paa apigiwe kura na nani? Unaelewa? Tunaelewana? So kuna ugumu. Kuna ugumu. Lakini wacha ndugu yangu Kingi ajaribu. Ajaribu tuone kama inaweza kuwa anaweza kuleta mwamko mpya. Lakini hii siasa ilishinda Katanangala.
Maoni hayo ya John Mukaira, mpenzi mtazamaji, kuhusiana na swala hilo la chama kipya cha PAA ambalo linaonekana kuwa tishio kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Lakini tukiachana na hayo ya PAA sasa, tukuje sasa katika eneo zetu za pwani.
Yes.
Tupo na magavana ambao wanatoka kwenye ulingo huo wa kuwa gavana, maanake wametumikia term zao mbili.
Yes.
Tukizungumzia gavana wa Kilifi Amason Kingi, Mombasa hapa gavana Ali Hassan Joho, na kule Kwale tuko naye Mvurya.
Mvurya. Mvurya.
Right. Unahisi ukawa na mazungumzo kwamba hawa watu wako kwenye dilema, hawajui mbele twende vipi? Hilo nalo wewe kama mchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa, do you feel kwamba that's the end of the road for them ama ni vipi?
Hiyo ndio mwisho. Hiyo ndio mwisho, sababu kama utakuwa katika mlengo ambao utaunda serikali, we hauko. We ni ujipange, uchukue panga uende ukalime nyumbani. Na sasa hiyo ndio siasa ndugu yangu.
Okay.
Unaelewa? We angalia akina Kingi na Mvurya. Sawa? Wameanza sana kujiassociate. Hata kama hawasemi, lakini wameanza kujiassociate na nani?
Na deputy president.
Juzi tumemwona Gavana Kingi akikuwa na mkutano na viongozi wa One Kenya Alliance.
Yes.
Sijasikia kokote akizungumzia masuala ya UDA wala naibu rais William Ruto.
Ile ni ile formality tu. One Kenya Alliance, OKA iko wapi? OKA iko wapi?
Ni muungano
Ni muungano umeunganishwa lini? Na tumebakisha miezi kidogo twende election.
unatikisa mheshimiwa, unajua usipuuzilie swala hilo.
Hakuna mambo ya OKA, hiyo mambo ya OKA ondoa, Mr. Chandra. Wacha nikwambie ukweli. OKA hii muungano ya Kalonzo, Mudavadi na sijui na hao watu wengine hawa watu wengine Gideon sijui na ule mjamaa mwingine anaitwa Wetangula, hiyo hii ni muungano ambao huendi mahali kisiasa, ndugu yangu.
What do you mean?
Nakwambia ukweli. Hii muungano ni aidha waende kwa Raila wamuunge mkono tena, ama waruke pande nyingine waje kwa Ruto wamuunge mkono. Na wakija pande ya kwa Ruto namba 1 na namba 2 iko na wenyewe, waanze kuuma namba 3 kule.
Umesema namba 1 na namba 2.
Namba 1 na namba 2 upande ya Ruto iko na wenyewe.
Namba 2 ni nani?
Wewe usiulize, tunapanga.
Kwa hivyo unasema kwamba miungano hii ambayo tunaitengeneza na zile ambazo zinatarajiwa kukraftiwa au kwenda mbele zimechelewa. That's what you're saying.
Zimechelewa ndugu yangu, zimechelewa. Wewe umeona hapa rais anawaita hapa. Rais si alikuwa amewaita hapa State House Mombasa? Akawaambia nyinyi, kulingana na vile naona hamna uwezo wa kupiga kampeni Kenya hii. Ungeni Raila mkono. Ungeni nani? Raila mkono. Uhuru aliwaambia hapa. Kalonzo akaruka juu, Mudavadi akaruka juu. Lakini alikuwa ameona hata wakaungana Kalonzo na Mudavadi. Unafikiria kuna mahali wanaenda kisiasa Kenya hii?
Okay.
Hakuna ndugu yangu. Hakuna. Hawana guts za kufanya kampeni Kenya hii.
Ngoja nikuulize mheshimiwa.
Yes.
Tukiangalia hii One Kenya Alliance kwa kifupi tu, ukiidadisi wewe, unahisi ulegevu wao uko wapi? Their weakness point.
Kitu ya kwanza wacha nikwambie. Tuseme Kalonzo Musyoka chama chake ni cha nyumbani, ni cha Ukambani, hakiko Kenya. Si ni kweli?
What do you mean? Kuna baadhi ya viongozi hapo walivotiwa na in na Wiper.
Walikuwa kwa Wiper mchana, lakini usiku wako kwa ODM. Sawa? Tuende kwa Mudavadi. Mudavadi miaka yote yeye amekuwa akipiga siasa ya nyumbani ya Western. Hapigi siasa ingine. Ikikaribia election ndio wanga anatoka anaenda Central pale Murang'a, sijui anaenda wapi. Anaenda anawasalimia, anakuja, anarudi, anasema nimefanya siasa ya Kenya. Siasa ya Kenya bwana, Msomali anakungoja kule Northeastern. Mturukana kule kwa Nanok anakungoja uende umwambie utamfanyia nini. Pokot. Sawa? Mpaka huko chini wanakungoja wewe uende uambie utawafanyia nini ukishakuwa rais. Lakini wewe unapiga siasa nyumbani. Siasa ya hapo Ukambani, ati wabunge ni hapo Ukambani, Mudavadi wabunge ni pale kwao, hata sio wote. Hata walinyang'anywa kiti juzi na Jubilee sijui. Huwezi ukawa na siasa za nyumbani kwako alafu useme wewe unapiga siasa za Kenya.
Right.
Tuongee ukweli Mr. Sandra, hata wewe mwenyewe uko Kenya hii ndugu yangu.
If we want to make 2022, tunapotengeneza hizi miungano tunayoiunda sasa na hizi coalition ambazo tunazitengeneza, iwapo tungetaka kuzifanya ziwe strong, zikabiliane na ule muungano mwingine wa naibu rais kule, unahisi nini inatakana ifanywe?
Ndugu yangu, kama tunataka hawa watu wengine waweze kuleta impact katika siasa ya 2022, wakabiliane na mlengo wa William Ruto, ni waungane na Raila Amolo Odinga.
Okay.
Tunaelewana? Raila Amolo Odinga wakiungana hiyo muungano yote, hawa watu wote waungane na Raila Amolo Odinga, then wanaweza kutikisa, wanaweza kutingiza kidogo huu muungano mwingine wa mlengo huu mwingine. Lakini wakienda vile kunaenda, ndugu yangu, believe me or not, Sandra Kituko na wewe hapa, hii TV ni yako,
Si yangu, TV ni yetu sote.
ni ya wa Kenya. Eh? Saa 2 tuko na wewe saa ngapi? Saa 2 Ruto ametangazwa kuwa mshindi.
Tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, wengi walitarajia kwamba pengine kungetengenezwa muungano mzuri ili viongozi waweze pia katika wale ambao waliotengeneza ile muungano Waweze kujitolea nafasi ndani ya BBI.
Yes.
Lakini tunavyozungumza kwa sasa hivi BBI kidogo imeenda kinyume kutokana na ule uamuzi wa koti. Unahisi kwamba kutakuwa na ugumu fulani sahihi kwa kutengeneza alliances na coalitions?
Ndugu yangu, kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu sababu ya kuangusha BBI.
Unashukuru kwa lipi yani?
BBI ilikuwa haina manufaa yoyote kwa Mkenya wa kawaida. Ilikuwa ni kujitengenezea vyeo na mamlaka.
Hizo ni semi za wanasiasa, mheshimiwa.
Nakwambia ukweli,
Ndani ya BBI kulikuwa na mazuri kadha, 35% ingekuja mashinani.
hakuna 35%. Ile kitu ilikuwa haiko katika katiba yetu ni mambo ya position ya prime minister na mambo ya kuentrench the supervision ya Ombudsman katika judiciary.
Judiciary.
Hizo vitu mbili. Tunaelewana?
Kwa hivyo 30%, 35% iko.
Hizo vitu wapi? Mambo ya vijana wapewe pesa, hiyo iko katika katiba. Si tuko na minister ya vijana? Si tulikuwa wakati wa Kibaki tulikuwa vijana walikuwa wanapewa pesa hapa na kazi inafanyika. Sawa?
Okay.
Akina mama walikuwa wanapata pesa. Iko katika katiba yetu ya kwamba kuna youth ministry, hata sasa hii iko. Njenda, ukienda pale utapata. Sawa? Wakati wa Kibaki ndio ushuru tulikuwa tunanunua mboga hapa na shilingi, yani hapa Kongowea tulikuwa tunaingiza gari na shilingi 7,000 na watu walikuwa wanakula wanashiba huku chini. Sawa? Hakuna vitu vingine tofauti iko katika hii BBI. Kama mambo ya majani na haijaongea kuhusu mambo ya majani, haijaongea kuhusu mambo ya kahawa, haijaongea kuhusu mambo ya miraa, haijaongea kuhusu mambo ya pareto, haijaongea kuhusu mambo ya maziwa. Ni kitu gani muhimu kingine ambao hii BBI ilikuwa nayo? Ni kujiongeza mamlaka tu na kujitengenezea vyeo. Tuwe na prime minister na prime minister na deputy wawili. Tuwe na ombudsman ameingia kwa judiciary.
Bila shaka.
Unaelewa?
Lakini mheshimiwa, yote 9 10 ni kwamba do you feel kwamba kwa sasa kutakuwa na ugumu katika kutengeneza hizi alliances?
Yes.
Maanake utapatia mtu nini?
Ndugu yangu, mimi nakwambia hapa, waliokuwa nadhani itakuwa haikuwa, sababu hiyo viti yote ilikuwa inatengenezwa na BBI ilikuwa ni iende kwa hii timu. Sawa? Na unakumbuka, wacha nikulegeze nyuma kidogo.
One Kenya Alliance.
Yes. Wacha nikulegeze nyuma. Wakati hiyo BBI inalaunchiwa Bomas of Kenya, tulienda huko tukasifu BBI imelaunchiwa. William Ruto akasimama akawauliza kitu kimoja. Kulingana na vile naona hii BBI na imeletwa iwe na inclusivity. The inclusivity means kila mtu awe ndani. Akawauliza sasa, kama hii BBI inasema Prime Minister achaguliwe achaguliwe kama mbunge na akienda bungeni ndiye aweze kuchaguliwa kutoka kwa ile chama chenye majority, si ndio? Si ndio inasema namna hiyo?
Ni hivyo.
Atoke katika majority party. Akauliza tufanyeni a very simple mathematics. Unakumbuka hiyo? Akawaambia tuseme sasa hapa mimi ama rais ndio rais wetu wa Kenya na yeye ndiye ana chama kina majority, sio? Aseme sasa wacha achague prime minister na achague madeputy wake. Atachagua kutoka wapi? Kwa ile chama ambao kina wabunge wengi, ambao mimi atachagua Jimmy Angwenyi akiwa sijui nini, atachagua ni wa Jubilee, achague mtu fulani akiwa nini, achague mtu fulani, wote hao ni wa Jubilee sababu BBI ndiyo inasema. Akauliza nyinyi watu wa Okoa hii, Okoa Kenya sijui Okoa nini, mtakuwa wapi? Tunaelewana? Kwa hivyo hii BBI ilikuwa ni vitu ambao sijui vilitoka wapi. Havina manufaa yoyote kwa mwananchi wa kawaida.
Wapo Wakenya pale wanakutazama mheshimiwa, tunapomalizia na siasa, tunasonga mbele kwenye series ya campaign ambazo zinakuja na mwaka 2022. Ningependa uzungumze na Wakenya kuhusiana na jinsi wanatakana kuchukua kwa umakinifu masuala haya ya kisiasa na waweze kufanya uamuzi unaostahiki. Utawaambia nini?
Wakenya, mimi ningeliwaomba namna hii. Zile siasa za zamani za kulazimisha kuchagua mtu hata kama ni mbaya, mnalazimishwa kumchagua, tuachane nazo. Wacheni tuchague kiongozi kulingana na maadili yake na utendaji kazi wake, ana na azimio lake ambalo anaazimia kufanyia wananchi. Tuchague mtu sababu ni wa chama hii ama ni wa kabila hii Ama ni wa kutoka mrengo fulani. Wacha tuchague mtu kulingana na maadili yake. Yes.
Right. Na kuhusiana na masuala ya maazimio ya uongozi, wewe pia unalenga kuwa kiongozi mahali.
Kabisa.
Zungumza na watu wako tukimalizia.
Asante sana Mr. Shadrack, nashukuru wale wote ambao wananisikiza Mikindani Ward. Mimi mnanijua ni kijana wenu John Mukaira, nilisimama 2017 nikawa namba 2, na raundi hii niko na maomba jameni, mahali ambao hatukujalisha wakati ule tuweze kujalisha wakati huu niweze kuwa MCA wenu. Nimewaambia mengi ambayo nitaweza kuwafanyia, na niko na azimio na mipango na mahesabu ya kuweza kuongoza wodi ya Mikindani, na kila mtu aridhike ya kwamba mko na MCA mchapakazi.